Asante sana ndugu yangu Wycliffe Musalia Mudavadi. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa mabishop na maimamu na waheshimiwa wananchi. Leo tuko hapa katika mji wetu mkuu wa region hii. Tumekuwa na rais katika region yetu kwa siku tatu. Tumezuru Bungoma, tumezuru Kakamega, tumezuru Vihiga, kuzindua na kukagua mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, we can't forget 10 days ago ulikuwa hapa Western pia, ulikuwa Busia na Bungoma. Hii inamaanisha upendo wako kwetu sisi kama jamii za region hii na kuendelea kuhakikisha shida inayowakumba wananchi vile unatatua kwingine, unatatua hapa pia. Pia Mheshimiwa Rais, vile tumetembea, umeona umuhimu wa umoja ambao tuko nao sasa. Wabunge wetu wote at different times of your tour wamekuwa na wewe, giving a message of hope to our people for the future. Na wewe mwenyewe umekuwa mstari wa mbele kuhimiza ya kwamba lazima tuungane, ndio tuungane na Wakenya wengine kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Yale yote wenzangu wamesema, tunafurahia. Wakati ulikuwa unakuja pale Bungoma Nzoia, kulikuwa na siasa duni, wewe ukaingia. Sasa wakulima wa Nzoia wamepata malipo yao wote na wamefurahi sana. Saa hizi nikipata messages, everybody saying, say thank you to our beloved president for paying our dues. Na yale yote ulipanga, hii barabara ya Lurambi mpaka Musikoma, it is the shortest route between our capital here and Bungoma. Ikiwa imemalizika, it will take about 20-25 minutes kutoka hapa kufika Bungoma. Yale yote mengine umetufanyia, tunasema asante sana. Kwa Bishop aliyehubiri, Your Excellency, one of the messages we picked ni kwamba when you have a problem, don't look for who to blame, look for a solution. And Bishop Barasa was spot on because Wakenya mara mingi akiwa na shida anataka kurukia mwingine badala ya kuitatua. We shall work together. Mimi katika bunge na huyu kiongozi wetu wa majority Kimani Ichung'wah na timu yetu yote, we work as one to pursue the transformation of our country with the president as the captain of change. Na Bwana Rais, usije ukatishwa tishwa. All great countries of the world have gone through difficult times, whether it's China, whether it's Japan. Japan was nearly bombed to extinction in 1945. Germany was humiliated and reduced to nothing in 1945. America had a harrowing and brutal civil war. It is now on top of the world. China went through one of the most harrowing times when Mao Zedong was fighting with Chiang Kai-shek. It is now on top of the world. This transformation We'll always have some pain. What is important is the focus and the goals to which we have set ourselves as a country. That before you get gain, there is always some pain along the way. Na tutastahimili na kuhakikisha nchi yetu inakuwa sawa. Jambo langu la mwisho ni kukuhimiza Mheshimiwa Rais ya kwamba hao watu wa region hii wakiwemo jamii ya Mulembe, Wateso, Wasabaot na jamii zote ambazo zinakaa hapa, they are demonstrating more than ever before the need to embrace patriotism, love for their country, love for their leaders, and above all, the recognition of you as our president as a symbol of national unity. Hata ukiona wale walikuwa wanapinga mipango yako, sasa wanasema the concept is right, but the methodology is wrong. Ignore the methodology, focus on the concept. Since they tell you the concept is right. Na jana tumepitia hapa kwa nyumba zinajengwa, kulikuwa na vijana karibu 120. Mvua imenyesha, lakini wanachapa kazi. Wakaambia Mheshimiwa Rais, na ulisikia, don't look back in case you become Lot's wife in the Bible. Sasa ni wakati wangu kumwalika Mheshimiwa Rais akuje anene na jamii za region hii na wageni wetu ili tumalize maombi yetu. Welcome, Your Excellency.